Blue Monday, Jumatatu hii hapa njema, mpenzi mtazamaji, karibu sana siku nyingine hii hapa tukutane katika vichwa vyetu hivi hapa vya magazeti ya leo ambayo yamejitokeza nchini kwetu Tanzania leo Jumatatu tarehe 11 mwezi wa 4 mwaka ni 2022. Karibu sana nikuletee magazeti yetu haya hapa leo hii Jumatatu. Basi kama kawaida tunaanza na gazeti mpenzi mtazamaji hili hapa la Mwananchi, wenyewe wanakuambia serikali kupunguza tozo za usindikaji wa maziwa. Pia wanakuambia hapa mawaziri mtegoni, ugumu wa maisha, Chama cha Mapinduzi kuwaita mawaziri wote kwenye kikao maalum cha halmashauri kuu ya taifa NEC. Anakuambia kwenda kutoa majibu ya malalamiko ya wananchi kuhusu hali ngumu ya maisha na kupaa kwa bei za bidhaa nchini. Aga Khan yajenga kituo cha saratani jijini Dar es Salaam. Tukta yainyoshea vidole sekta binafsi. Ukurasa wa nyuma wanakuambia kama vipi njooni tu, Diarra aipeleka Yanga nusu fainali. Wanakuambia hapa kombe la ASFC leo Jumatatu ni Coastal Union pamoja na Kagera ni saa 10 jioni. Pablo awazuga Orlando, Simba ikibanwa Moshi, marufuku mpya ya Morrison Sauzi, ubingwa England bado sana, Costa Kagera kazi ipo Tanga. Gazeti la Nipashe wanakuambia Mbowe aje kivingine kujenga Chadema mpya. Kinana akemea viongozi wanaotaka kutukuzwa, asema kazi nzuri ndio inayotukuzwa kuanzia ameanza ziara mikoani. Ukurasa wa pili unaikuta hii hapo habari wanakuambia ripoti ya CAG kuumbua vigogo, madarasa 12 ya uviko 19 yapasuliwa vioo. Habari Leo wanakwambia wanaotumia sihani ya rais kuvamia hifadhi waonywa. Jafo aibana kampuni inayomwaga kemikali mtaani. Mawaziri kutathmini uchumi vikao vya CCM. Wanakwambia wabunge wataka mikopo ya vijana ielekezwe katika kilimo. Askofu ahimiza viongozi kumsaidia rais. Ukurasa nyuma hapa nakwambia Azam kutomtimua kocha wao Luludiva aomba mashabiki kumvumilia. Simba yaisafirisha njia ya ubingwa Yanga, Man City, Liverpool hakuna mbabe. Serikali yazidi yazipa neno timu za madola. Yanga yatinga nusu fainali FA. Gazeti la Majira hili hapo nakwambia TASAF yatakiwa kuwasilisha TAKUKURU idadi ya miradi. Serikali ya vifunda vyama vya wafanyakazi. Waziri Mkuu Pakistani aondolewa madarakani. Chongoro atema cheche jijini Dar es Salaam ni kwa walioanza kutengeneza safu kwa ajili ya 2025. Kinana ampa tano akemea tabia ya viongozi kujitukuza. Viongozi waonywa kuhusu udini pamoja na ukabila. Serikali ya jidhatiti kutokomeza uzembe. Gazeti la Majira wanakwambia Yanga njia nyeupe mbio za ubingwa. Abduli Sauko wa Yanga afariki dunia. Gazeti la Uhuru wanakwambia mashindano ya Qur'an yaongeza fursa ya ibada. Chongoro akemea wanapopanga safu. Bandari da yazidi kuandika historia. Kikao maalum cha neki ya CCM mawaziri wanakwambia chaja. Lengo ni kutathmini hali ya uchumi wa nchi, kuharakisha maendeleo ya kushughulikia vipato vya wananchi. Kinana asema CCM ndio chanzo, CCM ndio macho na masikio ya wananchi, ina majibu kujua wanasema na kutaka nini. Anakwambia mapendekezo 187 ya Umoja wa Mataifa yatekelezwa. Shaka CCM itaendelea kuwa imara. Majaliwa anika utekelezaji wa miradi 9 ya kimkakati. Katika ukurasa nyuma anakwambia Ronaldo kumvuta shabiki. Kilichoibana Simba ni hiki hapa. Serengeti Girls yavuta makinda lukuki pale Bukoba. Jamvi la Habari wanakwambia Waziri Mabula aonya wanaotumia hisani ya rais kuvamia maeneo ya hifadhi. Mafanikio ya serikali ni mafanikio ya CCM. Huyo ni Kinana. Anakwambia Wizara ya Elimu yawaona wanasheria watambue mikataba ya kisheria.
Ukurasa nyuma wanakwambia waziri Mchengerwa, watoto wenye usonji wana haki kama watoto wengine. Polisi Tanzania yaibana Simba Sport Club ushirika Moshi. Raia Mwema hili hapa wanakwambia ndani hotuba ya waziri mkuu neki kufumuliwa kuajiri watumishi wake hadi ngazi ya wilaya kata, sasa rasmi kusimamia uchaguzi serikali za mtaa, mapendekezo ya muundo yasubiri wadau. Wanakwambia mawaziri wa CCM uso kwa uso, wasiojulikana wavunja madarasa ya uviko 19, KKKT yaja kivingine, bodaboda wasiohudhuria ibada ya kutengwa. Ukurasa wa nyuma nakwambia Ronaldo atupa simu ya shabiki Sudani mwenyeji wa CECAFA. Simba sasa mambo magumu. Inter Milani ya mtaka Lukaku. Abdul Sauko wa Yanga afariki. Gazeti la Wamachinga wanakwambia waziri Ummy ujenzi kituo matibabu saratani kuokoa wagonjwa karibia 42,000. Joto kali la demokrasia anakwambia awapisha mabalozi wanne Ikulu jijini Dar es Salaam. Rais Samia huyo anakwambia Rais Samia amuonya wa maono ya Mwalimu Nyerere. Sport ukurasa wa nyuma mwana wa Machinga anakwambia Simba Sport Club yalazimishwa sare na polisi ya bila bila. Anakwambia Brazili wamtega Guardiola kwa shilingi bilioni 30 kuifundisha timu ya taifa yuko Man City hadi 2023. Wanasema hapa Ronaldo aomba msamaha kwa kuipiga chini simu ya shabiki, polisi wafunguka. Magazeti ndio hayo mpenzi mtazamaji, niko nimekuandalia siku hii hapa ya Jumatatu tarehe 11 mwezi wa 4 mwaka ni 2022. Magazeti haya tulikuwa tuna gazeti la Jamvi la Habari, mafanikio ya serikali ni mafanikio ya CCM. Huyo ni Kinana, ametawala katika magazeti yote leo. Kikao maalum cha neki ya CCM, mawaziri chaja, pia Chongolo atema cheche jijini Dar es Salaam. Kama nilivyokuambia magazeti yote yalikuwa yamepambwa na Kinana, mawaziri kutathmini uchumi wa vikao CCM. Nipashe Kinana akemea viongozi wanaotaka kutukuzwa tu, kama vipi njooni. Hii ni Mwana Spoti huyo, na Wananchi wanakwambia mawaziri mtegoni, ugumu wa maisha.